Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Leo bwana, tunachoenda kuwaletea sasa hivi ni story mpya ambayo tumekuja kuambiwa na tukasema kwamba ngoja tuifuatilie kama ni kweli. Na of course aliyotuletea hii story ni mtu ambaye tena kidogo anadai kwamba ni mwanafamilia wa hiyo familia. Ni kwamba kinachoendelea hivi sasa, Patricia na Paula Kajala ni wamegombana yani, na chanzo cha ugomvi wao mkubwa ni baba mtu ambao ni P-Funk Majani, kwa sababu P-Funk Majani yeye anaamini kwamba Paula atakuwa ni bad influence kwa Patricia, lakini tunajiuliza kwamba mtu ambaye ana zaidi ya miaka 23 anawezaje kufanyiwa bad influence na mtoto wa miaka 19? Na kitu kingine, kwa nini Majani anakuwa na hasira sana na Paula? Kwa sababu Paula si mtoto ambaye unaweza kusema ameshindikana. Kama ni shule ya kufanya vizuri doesn't mean kwamba ameshindikana. Hatujaona Paula akifanya vitu alivyovifanya Elizabeth Michael kipindi ako na age ya Paula. Jamani, Lulu amefanya mambo makubwa, nadhani wote mnakumbuka, hakuna tukio ambalo Lulu hakuwahi kufanya. Hatujai kumwona Paula itamelewa kacha kacha mpaka asubuhi yuko bana. Ni mtoto wa mastaa ambaye amekulia kwenye limelight tangu amezaliwa. Hatujaona Paula kwamba amekamatwa na mwanaume wa mtu. Hatujaona Paula akifanya tukio lolote bila ile baya. Sasa sielewi hata kama hiyo kwamba hamsikizi babake ama kitu kingine sija, lakini hajafanya kitu kikubwa hivyo cha kuaibisha wazazi wake. So inakuwaje Majani aweze kumuondoa dada mtu kwa sababu tu ya kwamba eti Paula atakuwa bad influence kwa Patricia. Kitu kingine ambacho pia Patricia ajue yeye ni mtu mzima sana. Kwa hiyo kwa sababu eti babake anampa madili, kwa sababu of course Patricia ametoka zake UK kwenye ma lockdown, kwenye macorona, sasa hivi yuko TZ, na ni kwa sababu anapata hizo dili za GSM na kina Ommy Dimpoz na dili kama za kuwa video vixen na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anamsikiza zaidi babake kuliko mdogo wake, lakini nadhani yeye kama mtu mzima mwenye exposure, kwa sababu mtoto aliozaliwa UK mwenye miaka 22 huwezi kumkompea na mtoto aliyozaliwa Tanzania. Watoto wa UK kidogo wanakuwa more mature kwa sababu wamekuwa na watu wazima muda wote, wako surrounded na watu wazima, so wanakuwa more mature. Kwa hiyo I expected her kusema kwamba baba, siwezi kuingilia ugomvi wako wewe na mama yake Paula. Mimi Paula is my sister, kwa hiyo lazima tuangalie kwanza, tuangalie udada mbele kuliko bifu zenu za kitoto. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Paula Kajala amemwanfollow Patricia na Patricia naye amemwanfollow Paula, na imefikia hatua mpaka wamefuta picha zao walizokuwa wamepiga wote, video walizokuwa wana hang out wote, kila mtu amefuta. Ni kama vile Patricia anaona Paula anapata fame kwake na Paula anaona Patricia anapata fame kwake. Lakini wewe mdau, tunaomba comment down below tuambie kati ya Patricia na Paula nani ambaye anapata fame kwa mwenzie. Na pia usisahau kuchangia mada kwa kutuambia kwamba wazazi hapo walipo wanakosea ama wakosei. Na do you think kwamba Majani anaenda extra mile? Kwa sababu tukisema Majani yeye mwenyewe mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Kwa hiyo I don't think ako sawa kwenda kuwagawanya watoto kwa sababu ya his personal interest. Please, please, please endelea kubaki hapa hapa kwa chaneli yetu. Mimi ni Kisauti wenu ambaye tu sijaripoti bali nimetoa ushauri as well. Naomba usapoti kwa kuhit subscribe button na notification bell na muendelee kuniombea kwa sababu I'm very very sick. Bye bye.